Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukawa katika viumbe ambao wako hai, tunasema alhamdulillah. Tena tunasema alhamdulillah kwa neema ya Uislamu, kwa sababu ni neema kubwa sana kwa mwanadamu yote Mwenyezi Mungu kumjalia neema ya Uislamu. Alhamdulillah. Mimi wananiita Salim kama kawa, sijui wewe wanakuitaje jina, nimesahau kidogo.
Naitwa Bridget. Bridget.
Bridget.
Yeah.
Asante sana. Muislamu au siku hizi bado Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Hebu injika swali lako tulisikie.
Nauliza, mwanamke anakubaliwa kuwa sheikh ama maimam venye mnamuita?
Asante sana. Nauliza, mwanamke anakubaliwa awe shekhe au awe imam? Mwanamke anachokubalika kuwa ni katika, anakuwa ustadhat. Ustadhat maana yake ni mwalimu anayewafundisha wanawake wenzake na anafundisha pia watoto, anakubalika kufunza watoto. Lakini kuwa imamu, mwanamke haruhusiwi kuwa imamu. Qur'ani 4 Suratu Nisa 34. Baba muonyeshe dada yetu aweze kuona vizuri. Najua kule kwao unapata mwanamke anakuwa prophetess, sijui anakuwa pastor, anakuwa bishop, lakini katika Uislamu sio hivyo, kwa sababu kuna viongozi katika Uislamu ambao ni kina nani wanaelezwa. Sikiza vizuri, Qur'ani 4:34 Suratu Nisa.
Wa a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Wanaume wawe walinzi wa wanawake,
Tunaambiwa wanaume wawe walinzi wa wanawake. Teremka.
kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafaradhisha baadhi yao kuliko wengine.
Sikiza, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha wanaume kuliko wengine. Unanipata vizuri? So wanaume ndio wanakuwa viongozi wa wanawake, au ndio wawe viongozi katika mjitima. So wale wanaofaa kuwa viongozi ima wa dini ima wa nini ni wanaume. Lau watu wangelijua uzito wa mwanamke kufanywa kuwa kiongozi na mambo yanayokuja, repercussion inayokuja ni mbaya mno. Na ndio unaona hata katika hikima yake Mwenyezi Mungu amewatuma manabii wote hali ya kuwa ni wanaume, sio wanawake. So wanaume wanakuwa ndio viongozi wa wanawake, ndio wanakuwa maimamu, lakini wanawake wana kazi kubwa sana katika dini ya Uislamu. Wana kazi kubwa sana. Ana kazi ya kutangaza Uislamu, anawatangazia wanawake wenzake wakiwa nao, anawafikishia. Ana kazi kubwa mwanamke, anafundisha wanawake wenzake, anafundisha watoto na anatayarisha mambo mengine kwa ajili ya maisha namna yalivyo. So mwanamke haruhusiwi kuwa imamu, wanaokuwa imamu ni wanaume. Na pili, huko kanisani, katika nyinyi makanisa mnakubaliwa muwe viongozi?
Tunakubaliwa.
Ila katika Biblia pia inakataa. Sasa sijui mlikubaliwa na kitabu gani, kwa sababu angalia kwa mfano kama Wakorinto 14:34, Biblia pia inakataa wanawake wawe viongozi kule makanisani, lakini nyie kwa sababu wengi wenu hamfuati katika hichi kitabu cha Biblia, ndio unaona mnaenda kinyume na yale yaliyomo ndani yake. Hebu sikia kama hii mfano moja inakataza,
Wa 14:34 nasema
muonyeshe aone. Asante baba.
hii hapa, wanawake na wanyamaza katika kanisa,
Kwanza inasemekana wanawake wanyamaze katika kanisa, maana yake hawafai hata kwenda kuimba kule. Mbele mbele hata wale, nyuma nyuma hata wale, pande zote hata wale, mwachie Yesu. Hiyo inakatazwa pia. Wanaambiwa mnyamaze, wanawake mkiingia mle mnyamaze, lakini nyinyi hamtaki kunyamaza, mwazidi kuongea. Teremka baba.
maana hawana ruksa kunena,
Maana hawana ruhusa kunena wanawake katika kanisa. Biblia yenyewe inakataza
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Bali watii kama vile inenavyo Taurati. Nao malizia baba.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize ume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Hey. Kwa nini? Unasikia? So vitabu vyote vinakataa wanawake wanafaa wanyamaze.
Okay. Nisomee Waamuzi mlango wa 5.
Waamuzi 5 ngapi?
Hiyo story tu.
5:1 Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi, vitabu vya zamani humo. Hebu tusikize. Nasemaje hii Waamuzi nayo? Waamuzi.
Waamuzi
5:1 anataka labda, au ataeleza ni tano ngapi anataka.
Ndio.
Hii ni 4. Angalia 5 hapo. 5 lazima iwe katikati kwa sababu hii ni 6. Ndio hii kwa sababu hii ni 1.
Inaanzia wapi? Moja.
Inaanza hapa. 5:1
ni kuandikwa tu, haijaandikwa 252 253. Ndipo
Ipo Debora.
Debora na Baraka mwana wa Abinoamu wakaimba siku ile wakisema, kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli, na kwa sababu watu walijitoa nafsi zao kwa hiari zao.
Asante. Asante. Naam.
Muhimidini Bwana, sikieni enyi wafalme, tegeni masikio enyi wakuu.
Naam. Asante. Naam.
Mimi, naam mimi nitamwimbia Bwana, nitamhimidi Bwana Mungu wa Israeli. Bwana ulipotoka katika Seiri,
Aya, wacha hapo. Haya, soma hii Waamuzi chapter 4 verse 4. Endelea hapa tu.
4:4 Waamuzi.
basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli.
Asante. Asante. Asante.
Nifikisha hapo.
Hiyo tu ni sawa. Debora alikuwa mwanamke na alikuwa mwamuzi na alikuwa nabii hizo enzi.
Katika Debora tunavyochukua kisa cha Debora tukiangalia katika Biblia hakuna mahali nasema Mungu akamchagua Debora awe nabii. So inawezekana yeye mwenyewe kajitangaza. Venye leo tunapata watu wanajitangaza. Sisi tunazungumzia nabii waliotangazwa na Mwenyezi Mungu.
Yupi ndio Mwenyezi Mungu alitangaza?
Kwa mfano Yeremia 1:1. Mungu anatangaza hawa. Tena Mungu anawaambia wewe nimekuchagua hata kabla hujawekwa katika tumbo la mamako, lakini sijaona mahali Mungu anachagua mwanamke awe nabii. Na ndio unaona Yesu alipokuja akachagua wanaume 12, angeweka wanawake 6 na wanawake na wanaume 6. Lakini Yesu mwenyewe kabagua, kaweka wanaume 12. Sikiza inasemaje?
Maneno ya Yeremia mwana Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benjamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia
Asante. Sikiza, neno la Mungu lilimjia Yeremia katika siku za Yosia likimwambiaje?
mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake.
Asante.
Tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5.
Asante. Aha. Asante. Teremka. Naam. Teremka.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Sikiza, huyu ni Yeremia anasema kabla Mungu hajamuumba katika tumbo anamjua, maanake Mungu akamchagua huyu na ndio kamtuma. Sasa Debora kisa yake imewekewa juu juu, so labda ni watu waliongeza. Kwa mfano katika Biblia nzima kuna nabii mwanamke Mungu anasema nilimchagua huyu nabii mwanamke nikamtuma, kwa sababu angelikuwa anatumwa nabii mwanamke, wallahi angelitumwa basi Mariam binti Imran, kwa sababu katajwa na sifa nzuri katika vitabu, lakini hakufanywa nabii,
Okay. Umeona kila kitu ina msimu wake. Unaona? Msimu wa Debora, msimu wa Samueli, hivyo hivyo. Mungu hakukuja ati pap, unaona? So hii ni wakati Debora alikuwa judge, ilikuwa wakati wamekuja Canaan, walitoka Egypt, si ndio?
lakini hakuchaguliwa na Mungu awe nini?
Amechaguliwa na Mungu 'cause
Sehemu gani?
kama angekuwa amechaguliwa na Mungu angeongoza wana wa Israeli.
Unajua labda kajichagua mwenyewe kwa sababu kisa chake anajaribu kuangalia, hakuna mahali alafu angalia Mungu yaliyokuwako 1:9 Mhubiri. Sio Mungu alete mambo mpya.
Ngoja, tumalize, ongoja. As in Israel by then hawakuwa na judges, hawakuwa na judge na walikuwa wametenda kinyume na Mungu. But ongoja, relax.
Na ndio ukaona wakachukua mwanamke.
That's why Mungu akachagua Debora na watu
Sijaona andiko Mungu akachagua Debora.
hii ni story ndefu, nimekupatia chapters na verses. Sijasoma yote. Unaona?
Hivi katika Biblia Mungu anajichanganya?
Hajajichanganya, ni wewe ndio unajichanganya.
Asante. Sikiza Mungu anasemaje, 1:9 Mhubiri. Alafu tuende Timotheo tusikie anasemaje.
1:9
Mhubiri 1:9. Kitabu cha Mhubiri 1:9. Tumpeleke mpola mpola ndio aweze kuelewa. Anake leo unapata mwanamke, haleluya, mimi ni nabii. Ai, kali hii. 1:9. Kitabu cha Mhubiri.
1:9
Mhubiri. Tumpeleke pole pole. Moja akaenda Mhubiri.
inasema yaliyo kwako
Yaliyokuwako,
ndiyo yatakao kuwako, na aliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya chini hakuna chini ya jua.
asante. Anasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Timotheo wa kwanza 2:12. Sikiza, yaliyokuwako ndio yatakayokuwako. Sikiza ilisemeka namna gani?
Timotheo wa kwanza
2:12. Pole pole tu.
2:12 nasema simpi mwanamke ruksa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Malizia. Allah.
Haya,
Nataka tuende pole pole ndio mimi nikupate vizuri. So wewe umeniambia Biblia ijichanganye. Sasa Biblia inasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha mwanau,
mwanaume
alafu simpi mwanamke ruhusa ya kumtawala mwanau.
mwanaume, ongoja sasa.
Haya, kosoa hiyo.
Wacha sasa. Mimi kuna venye nilikuwa nataka nikuwe Muislamu, si ndio?
Aha.
Lakini ikanichanganya.
Ikakuchanganya kwa sababu ulikuwa unataka cheo ya imamu.
No? Cause mko na dhehebu ngapi Waislamu?
Asante. Waislamu tuna dhehebu ngapi? Qur'ani 3:102. Nakupatia dhehebu letu liko hapo.
Taratibu.
Taratibu utalipata. Dhehebu letu liko 3:102 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Unajua mimi nimechanganyikiwa kwa sababu anasema nilikuwa nataka kuwa Muislamu lakini akachanganyikiwa nikadhani alikuwa anadhani akiwa Muislamu atakuwa imamu. Hapo haupati. Lakini hii mengine basi utafanya kama usadhati utapata nafasi.
Kama ni ustadhati au
Sina habari.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yenyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mliamini. Asante. Unasikia? Dhehebu letu tumeambiwa tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili.
Okay. Kuna Washia, kuna Wahutu ama wa nini?
Ndio nakutaka nikusikize.
Aha. Alafu kuna hawa, kuna wenye wanavaa hii fupi, longi fupi.
Aha.
Alafu kwa Uislamu Ali ni nani? Muhammad ni nani?
Asante sana. Ali ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii wa mwisho katika manabii wote. Pili, ukiona mtu amekata kanzu kama hii hapa, kwa wanaume ni sunna, kwa sababu haifai kupita kwa hii anko. Inaitwaje hii nini? Hii kaka nini hii kwa hapa haifai, kwa sababu ikipita ya mwanaume inavuruta najis.
Kwa mwanaume ama kwa mwanamke?
Kwa mwanaume, kwa mwanamke inaruhusiwa, lakini kwa mwanaume hairuhusiwi kwa sababu atakuwa akibeba najis. Najis ni uchafu inayopatikana barabarani. Nampata vizuri eh? So ndio unaona wanaume wanakata hiyo sehemu inafika hapa, hiyo inaitwa sunna.
Okay.
Nanipata eh? Ni mafunzo ya Uislamu. Sasa kwa mwanaume ndio hiyo, kwa sababu wanaume wana dressing code, wanawake wana dressing code ambayo inatakana.
Na
So hiyo isije ikakuchanganya.
Ali hujanijibu Ali.
Ali nimekuambia ni swahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana kuna wengine wanasema salamu aleikum, wanaabudu, yani wanasifu ama kuabudu Muhammad. But okay, no, mnafanyanga aje Muhammad?
Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Ufanyaje? Ndio nataka uinjike hayo maswali.
Yani Muhammad mnamchukuaje sasa ndio na maana.
Muhammad tunamchukua 33:40 Qur'ani.
Taratibu.
Sasa wewe maswali yako mazuri.
Maswali mazuri
Muhammad tunamchukua hivyo 33:40 Qur'ani.
ili uweze kusilimu bwana.
Aweze kusilimu, asije akachanganyikiwa tena dada yetu huyu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Angalia hapa vile tunamchukua Muhammad 33:40.
Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam si baba yeyote katika wanaume wenu, Bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Asante. Yeye tunamchukua ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Tena kapewa kitabu cha Qur'ani ambacho pia ni kitabu cha mwisho, na akatumwa katika umma huu wetu tunaitwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ndio umma wa mwisho.
Okay, unaona the reason mimi nakuuliza who is Ali, who is Muhammad? Cause pale ukienda pale ati Iraq, Middle East, kuna wenye wana Washia sijui na Wakurdi, kuna wenye wanadhamini Ali, kuna wenye wanadhamini Muhammad. Sasa hapo ndio ilinichanganya. Sasa mimi nikashindwa.
Wakurdi ni kabila.
Kurdi ni kabila hiyo unaleta. Pili, waja nikueleze, Muislamu yoyote anamdhamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamthamini Ali, anamthamini Uthman, anamthamini Abubakar, anamthamini Omar, anamthamini maswahaba wote tunawadhamini kwa sababu walimpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kutokana na hawa maswahaba wengi ndio tumepokea hadithi kutokana nao, walisikia Mtume kasema kadha wa kadha wa kadha.
Abubakar, Umar radhiallahu anhu,
So wote tunawathamini sisi, hatubagui, kwa sababu hawa ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe ukiingia lazima uwathamini. Lakini cheo cha Ali na cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni cheo mbili tofauti sana, kwa sababu Mtume amepewa Qur'ani, kateremkiwa na malaika Jibril, naye Ali ni swahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanafunzi wake wa Bwana Mtume.
Tuseme kuna mwanafunzi alikuwa tukutu akachukua watu wafasi kidogo wenye wana msifu Ali na wengine walibaki wengi wakabaki wakisifu Muhammad.
Hakuna mwanafunzi, hakuna swahaba yeyote.
Inamaanisha hao Wahindi Waislamu wao wanadili na Ali, hawadili na Muhammad.
Sijakuelewa Waindiga gani unazungumzia?
Wahindi wenye ni Waislamu, kuna si Pakistan, si kuna Indians ni Waislamu. Yeah.
Wahindi watu wote duniani,
Hakuna hiyo.
No, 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 no.
Waislamu wote duniani, sikiza, hakuna Muislamu utampata anamsifi swahaba mmoja. Maswahaba wote tunawasifu wa Bwana Mtume. Yaani sifa ya kuwapatia ni ile kazi walioifanya, lakini maswahaba wote hakuna swahaba utamlinganisha na Mtume, kwa sababu Muhammad ni mtume, ni tofauti na maswahaba. Maswahaba ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia Abubakar, Abubakar ni swahaba, maanake ni mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ambaye ndiye kiongozi wa kwanza baada ya Mtume
Khalifa wa kwanza ambaye ni Abubakar aliingia. Ukisikia Uthman, ukisikia Ali, ukisikia nani, hawa ni maswahaba, ni wanafunzi. Sasa wewe labda hujafahamu vizuri tofauti ya nabii na wanafunzi. Hawa wote wamejifunza kwa Mtume. Chochote aliye anazungumza kuhusiana na dini ya Uislamu kajifunza kwa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
na Muislamu yote
Chochote Abubakar anayezungumza amejifunza kwa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kwa ndio alikuwa mwalimu wao.
alaihi wasallam.
Naye Muhammad amejifunza kwa malaika Jibril, ndiye alikuwa akileta ujumbe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kuwa Muislamu bana, uingie madrasa kidogo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli.
Ongoje sasa. As in, ukiona Yesu na Muhammad, nani alitangulia?
Aliyetangulia ni huyu 61:6 Qur'an. Mbona vitu vimo?
Mambo yako wazi.
Mbona dada yetu vitu vimo? Andalaga nikuonyeshe nani katangulia. Yaani kuwa na subra, inna Allaha masabirin. Tulia ndio usikize vitu namna vinavyokuja. Tunakupenda kwa ajili ya Allah, uwe Muislamu. Sikiza habari nani alitangulia.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad, maana yake yaani Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante. Hey. So Yesu na rudia 61:6.
Rudia kwanza, rudia.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Nabii Isa ibn Maryam ndiye ametangulia, anatangaza kuna mtume atakayekuja nyuma yake, ambaye yule mtume atakayekuja nyuma yake ataitwa Ahmad, yani Muhammad. So Yesu ndiye alimtangulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka jina Yesu ni jina fake, limetengenezwa na East Africa Community.
Inafaa ikuwa.
Inafaa iwe Isa. The original name ni Isa kwa sababu yeye alikuwa anaongea Aramaic. Katika Aramaic wanaita Isa, ukiangalia.
Okay.
So East Africa wakatengeneza wakamuita Yesu, wazungu nao wakatengeneza wakamuita Jesus, ukienda kule Brazil wakamuita Bebeto kwa sababu ni majina ya kutengeneza, lakini wangebaki na ile original anaitwa Isa ibn Maryam.
Aje? Jesus. Haina. Unaona hiyo jina Yesu haina umuhimu kwetu kama Wakristu kwa sababu ni jina tu Yesu. Hata mimi naweza name mtoto wangu Yesu. But
Sijaiona Mkristo anaita Yesu.
Kristo, Yesu unaweza bara Yesu huyu mchawi si alikuwa Yesu. But kuita mtoto wangu Christ, Kristu siwezi.
Kwa nini usimuite Kristo?
Siwezi muita Kristu cause Kristu
Bwana wangu mimi namuitanga Kristo, mtoto anafaa kuitwa Kristo. Kwa nini?
no, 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 no.
Kwa sababu Biblia chukua.
No.
Goja kwanza. Biblia chukua, mtoto anafaa kuitwa Kristo akiwa na cheo gani?
Ah,
Sikiza, 282. Huyu anadhani Kristo jina kubwa.
sana.
Sikiza ni maana yake nini Kristo?
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Hey. Ehe. Asante. Ehe. Hey. Hey. Hey.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Hey. Ala, kumbe mfalme anaitwa nani?
Ongoja, unajua unanichallenge. Mara umesema ati jina umesema aje? Hebu soma, soma.
Rudia pole pole, usimpeleke mbio. Nimekuambia hivi, mtoto wangu akinaweza muita Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ni neno la Kiebrania. Anaitwa Kristo akiwa ni kiongozi. So mtoto wangu akiwa rais wa nchi ya Kenya, akienda kule ataitwa Kristo, kwa sababu wale wakiona kiongozi wanamuita Kristo. Maanake kule kwao kiongozi yote anaitwa Kristo. Sikiza, rudia pole pole asikie.
Hata rais wetu ni Kristo.
Hata rais wetu hapa ni Kristo, hata mbunge wa hapa Kenya, hapa Embakasi tutamuita Kristo kwa sababu ni nini? Ni kiongozi. Sikiza, kwa sababu hiyo ni jina.
Neno hili Masihi
Neno hili Masihi kwa Kiebrania
kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kigiriki
kwa Kigiriki, Kiyunani ni Kristo.
ni Kristo.
So rais hapa akienda hapa kwa Wagiriki watamuita Kristo, because Kristo ni neno ya cheo, sio jina ati liko na maana ingine, ni neno la cheo.
Okay. Hiyo ni kitabu gani umesoma?
Nimekutomea hapa, muonyeshe na macho Samueli, hii ni tafsiri yake, wamekuwekea commentary ndio ujue hii neno Kristo maana yake haswa ni nini, isije ukapigwa chenga.
Samuel. Ni Samuel. Okay, hiyo ni Samuel. Lakini sasa according to New Testament, si ndio? Kristu sasa, Kristu mwenye tunajua ni Yesu Kristu mwenye alikufa msalabani na akatukomboa, yeye ndio wa mwisho, ndio nasema yule mwenye alitufia msalabani. Hizi Kristu anaweza kuwa wengi tu.
Goja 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 wewe. Sasa umedispute hii ya neno Kristo, kwa sababu neno Kristo tumeambiwa ni la Kiyunani, sio neno linatumika na watu wengine, ni watu wamoja wanatumia, wakiona mfalme wanamuita Kristo.
Ah, ah, una
Sasa wewe umeleta ukasema wewe unakubali Kristo aliyekukufia.
yeah,
Sasa wewe unakufia kwa ajili ya nini? Kwani alikuwa anakukufia eh?
dhambi zangu na dhambi zangu.
Ati dhambi zako. Ulikuweko ndio dhambi zako akufie?
As in sasa, for example wewe sasa saizi, si ndio? Unafuata Muhammad kwa nini?
Nafuata Muhammad kwa nini? Swali nzuri sana. Leta Qur'ani, Qur'ani 21 107.
Yeah,
21 107. Sasa ndio unakuja kwa maswali 21 107.
21 107 Al-Karim.
107 Qur'ani.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu,
21 107. Muonyeshe tu vizuri. Anauliza mbona nafuata Muhammad?
yeah.
Namfuata kwa sababu gani? Sikiza vizuri.
anasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim,
Piga fanusi yake aione vizuri.
mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mimi namfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yani amemtuma huyu Muhammad kwa ajili ya walimwengu wote. Ndio namfuata kwa sababu ni mtume wangu aliyetumwa kwangu.
Okay.
Na wewe pia.
Na wewe pia ni mtume wako, wewe ni kukataa unakataa, unaasi.
Ngoja. Unamfata aje? Atakunufaisha aje? Faida yake ni gani?
Asante sana. Asante sana. Faida ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni gani? Qur'ani 3:31. Yani maswali ndio umeyaleta sasa. Faida ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni gani? Faida yake ndio hiyo, Qur'ani 3:31. Teremka kama pola mpola, pole pole mpaka aelewe.
Mpola mpola papa. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
Sasa Mtume anatuambia kama tunampenda Mwenyezi Mungu tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya kumfuata ni gani? Teremka.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Hey. Kumbe tukimfuata Muhammad, Mwenyezi Mungu kwanza anatupenda. Malizia.
na atakukufirieni madhambi yenu.
Na Mwenyezi Mungu anatuondolea madhambi yetu kwa kumfuata tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumfuata Muhammad ni kuifuata Qur'ani na kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Pindi tu unapofanya hivyo, Mwenyezi Mungu anatuondolea madhambi yetu. Tukiondolewa madhambi yetu tunaenda wapi? 43:68 Qur'ani. Sikiza vitu vinavyokuja dada yetu 43:68. Sasa tukimfuata faida kubwa sana, tunaondolewa madhambi. Tukiondolewa tunaenda wapi Waislamu? 43:68.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey,
Enyi waja wangu mle wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
atulio wazuri. Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Hey.
Ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Hey. Hey. Kwa sababu tumeondolewa dhambi tunaingia paradise.
Hivyo tu.
Basi nuange.
Umefata Muhammad na sasa uko na hakikisho utaingia mbinguni.
Au unaingia paradise sio mbinguni.
As in, nimefata Muhammad lakini niko na dhambi nyingi, mimi ni mtenda dhambi, nitaingia mbinguni? Sipendezi Mungu.
Itakuwaje upendezi Mungu? 40 40 Qur'ani. Mbona Mungu hajakusahau? 40 40 Qur'ani. Wewe raha ziko.
Uislamu una raha si haba. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Afanyaye ubaya
Afanyaye ubaya, hizo dhambi unazungumzia, uko na midhambi zako.
hata alipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema
Asante. Sasa ukiwa unafanya vitendo vizuri, ukimfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima ufanye vitendo vizuri. Unaacha zinaa, unaacha wizi, unaacha uongo, unaacha nini, unafanya tabia nzuri.
tapeli,
Afanyaye wema
akiwa mwanamume au ni mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
hey. Wale wanaofanya vitendo vizuri pindi wanapoingia katika Uislamu wanaacha machafu, wanafanya vitendo vizuri, hao ndio wanabashiriwa kuingia janna, kuingia peponi. Lakini wewe uliofanya vitendo vibaya hujaachwa nyuma. Unaambiwaje na Mungu? 66:8 Qur'an. Hauachwi nyuma wewe. Kama wewe unafanya vitendo vibaya na wewe ni Muislamu, bado hujaachwa nyuma, kuna nafasi yako ya kuingia paradise, lakini unaambiwa kwa masharti ufanye nini? 66:8 Qur'an. Onyesha.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey, enyi mliamini.
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
Sasa wewe kama unafanya madhambi unaambiwa utubu kwa Mungu, Mungu anakusamehe. So hauachwi nyuma dada yetu. Ukitubu Mungu anakusamehe, unaingizwa na wewe peponi, lakini kwa sharti uwe Muislamu. Kama sio Muislamu unalipwa hapa hapa duniani, kule juu hamna malipo, ni kwenda kuingizwa katika moto wa Jahannam, na ni marejeo mabaya sana kwa mwanadamu yoyote.
Niko na swali tena.
Injika maswali yote.
As in, mi chenye na believe as a Christian, Mungu ni utatu. Mungu Baba, Mwana na Holy Spirit, si ndio? Alafu vitu kama angel ni watumwa wa Mungu, wale wenye wako mbinguni. Kuna hizi fallen angels au ni mashetani. Lakini nyinyi Waislamu Kuna venye mnasema kuna jini, mnajua jini mbaya alafu ati na kuna jini mzuri. Hiyo ni utukufu, cause mimi najua tu jini ni shetani, but nyinyi mna believe kuna jini mzuri ana shida na kuna majini wale wabaya. Tofauti ni gani? Cause mimi najua all of them they are demons, na Mungu hataki hizo vitu kaa hizo.
Asante sana. Asante sana. Swali nzuri sana. Tunaanza kwa mahali ulipoanza. Wewe unasema unaamini utatu. Kwanza sisi Mungu ametukataza utatu. Hey, Qur'ani 5:73. Mungu ametukataza mambo ya kusema Mungu ni watatu. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiyo watatu wao, na hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Kwanza tumekatazwa kusema utatu. Tunaambiwa watu wanaosema Mungu ni watatu kwanza wamekufuru kwa sababu wanadanganya. Hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Na
So hakuna Mungu watatu. Hiyo ni fundisho lililofundishwa na makanisa ambayo ni fundisho haliko katika vitabu, ni fundisho la kupachikwa.
okay. Ukisoma Genesis ile wakati wa creation, Mungu akiumba dunia alisema let us make. Mbona hakusema, hakunyamaza tu na jitengeneze?
Asante sana.
Alisema wacha na tutengeneze.
Asante sana. Lete implemento tumfunze hiyo, alafu niende kwa swali yake ya majini tumjibu vizuri, ajue kuna majini mazuri. Yaani huyu anadhani majini yote mabaya. Alafu hakuna malaika ati foreign angels, hiyo ni uongo. Malaika wote wanamtii Mwenyezi Mungu na malaika ni wazuri. Sikiza vizuri. Huwezi, you cannot serve two masters at the same times. Kwanza funika hii tukufunze kwa nini Mungu anatumia wingi badala ya kusema nifanye.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
1:26.
Hii ni tofauti. Hii ni gani?
Ni Biblia takatifu,
Hii ni Biblia takatifu.
Mbona usisome tu hii?
Kwa sababu hii imepungukiwa na maneno mengine, hii iko na vitabu 66.
Sasa sitaamini hii Biblia yenu kwa sababu
sio yetu
Hakuna shida.
Yeah, sitaamini hii Biblia because mnanichallenge.
Sasa Biblia ya Ukristo, asanti.
Ingekuwa tu moja, yani mtulie tu
Biblia ya Kristo hakuna shida. Biblia ya Kristo iko na vitabu ngapi?
old ama new.
Ah, zote, yote.
yote.
66.
Nani alikwambia? Mbona hii ya Katoliki iko na vitabu 73?
Okay.
Kwani Mungu alichanganyikiwa akarudisha hii akaleta hii ama ililetwa gani? Huo Mungu wa upande wenu, kwa sababu mi hapo nashangaa. Kwa sababu hii Wakatoliki anaiweka hapa, kutembea na Yesu mimi napenda, na wewe unaweka hii ya 66. Sasa ni gani haswa inayofuatwa?
Ngoja kwanza. Ukiona 10 Commandments, eh?
Anauliza gani ya haki?
Ngoja, relax. 10 Commandments haikuwa 10. Ilikuwa more than that.
Oh, so hata hapa kusema amri 10 ni uongo.
Ngoja. Lakini Mungu alikuja, Yesu alikuja akatoa zingine akaweka zingine za maana. Kuna sheria zingine Musa alikuwa ameweka. Tungefuata kama Wakristo, sidhani kama kuna moja angekuwa saizi anatembea. That's why
Ah, funga hiyo, weka chini, tusiende mbali.
Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Yesu alikuja kuharibu amri.
Alikuja akaharibu amri, lakini tusiende kwa mbali.
Tena,
Wacha nimalizane naye kwa sababu swali lake isije ikapotea. Amesema anakubali 1:26, alafu nipigie 1:27 hiyo hiyo. Anauliza mbona Mungu anazungumza na wingi? Mungu haumbi na yeyote, anaumba peke yake. Hiyo hiyo 1:26.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Tulia. Sasa hapa wewe unasema walikuwa ngapi?
inamaanisha alikuwa na Holy Spirit na hata kijana yake.
Ulitoa wapi wakati ijaandikwa?
Angekuwa yeye peke yake, angesema tu wacha mimi niumbe. Kwani ukiwa peke yako unaweza ongea na mtu?
27, sikiza venye alisema 27, sikia venye alisema hapo hapo 27.
Wakati wa kitendo sasa, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu aka
Akaumba mtu kwa mfano wake.
so Mungu aliumba peke yake.
Ngoja, relax. Mwanzo hapa alisema let na tuumbe. Unaona?
Ilipofika kwa kitendo kabisa, alipofika kwa kitendo,
Holy Spirit haina mfano. Na kaumba kwa mfano yake.
so Mungu
Aliumba kwa mfano yake.
peke yake.
Lakini mbona alisema na tuumbe?
Ndio nauliza, aliumba peke yake?
Lakini alisema na tuumbe. Na tuumbe.
48:24 Isaya, tuulize, tumuulize tu Mungu aliumba na nani? Mbona vitu vyepesi? Si amekubali hii Biblia 48:24 Isaya, tuulize kaumba na nani? Sikiza vitu pole pole, na umuonyeshe dada.
Inasema Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitadaye mbingu peke yangu.
Mungu ametuambia anaumba peke yake.
Peke yake. Ongoja. Biblia. Unajua walikuwa mahali Genesis venye alisema na tuumbe. So ikawa sasa venye walishaumba kila mtu anaongoja muda wake. Ikawa ye Mungu akawa peke yake, hakukuwa na Holy Spirit, alikuwa anatokea mtu kiyeye. Sasa hizo wakati hakukuwa na Yesu ama Holy Spirit. Ngoja, relax. Alafu after that Yesu akakuja. After Yesu akasulubishwa, akapaa mbinguni, akasema ho, nitawachia msaidizi wenu. Sasa ndio Holy Spirit. Unaelewa? Kila mtu alikuwa na, lakini although hata Yesu venye alikuwa Mungu bado alikuwa pale. Holy Spirit venye iko Yesu bado ako na sisi na Mungu bado ako na sisi. Unaona?
Asante. Lakini Mungu mwenyewe ametutangazia anaumba peke yake.
Na alisema na tuumbe. Hapo sasa ndio tuelewa.
Ndio nauliza, kwani Biblia inajichanganya? 44:24 na umalizie mpaka chini asikie.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitadaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi.
Hey. Hey. Hey.
Ni nani aliye pamoja nami?
Mungu anauliza swali, anasema mimi nafanya kila kitu peke yangu, ni nani aliye pamoja nami? Kwa sababu Mungu mwenyewe amejishuhudia anafanya peke yake.
Hiyo ni kitabu ya Isaya, si ndio?
Ni ya kweli ya uongo?
Na hii ni nabii.
Ndio nauliza, ukweli urongo?
Ngoja, ni ukweli. By then, ngoja, relax.
Asante. So
By then Yesu hakuwa amekuja. Hakuwa amezaliwa.
asante. So Mungu, asante.
That's why alikuwa ikiyeye
So Mungu mwanzo alikuwa peke yake. Yesu alipozaliwa wakasaidiana tena
kuumba nani?
So Mungu aliumba peke yake.
Si Mungu aliumba mtu Genesis, aliumba mtu Genesis.
Kabla Yesu hajazaliwa.
Hivyo
Kabla Yesu hajazaliwa Mungu aliumba kila kitu peke yake.
mwanzo Mungu aliumba mtu. Na hizi zingine sasa ni zile eh?
Ndio, kabla ya Yesu na Roho alizaliwa baadaye. Kabla ya Yesu hajazaliwa, si ndio?
Why are you challenging me?
Sio challenge.
Twende tu straight eh?
Tunaenda straight, tunasema Mungu tumeambiwa ameumba kila kitu peke yake. Hakuna mtu wa kumsaidia Mungu, wala Yesu amsaidii Mungu, wala Roho Mtakatifu amsaidii Mungu.
Nani amesoma hapa ati Mungu akasema let us. Hapa si umesoma ati ehe.
Ile mwanzo. Ile mwanzo ametumia inaitwa majestic plural, ndio nikakuta, ngoja nikakuta majestic plural.
Yeah, that's why nilikuwa nakwambia hapo anaongea peke yake, alikuwa anaongea na Yesu na Holy Spirit, walikuwa wanasaidiana.
Dakika moja hiyo tumemaliza, maanake sitaki turudi pale. Tusajua Mungu ameumba kila kitu peke yake, Mungu asaidie.
Haya.
Kwa majini sasa, si ndio unasema? Kwa majini ndio tunakuja. Kwa majini 18:18, lete kwanza Biblia 18:18 Nyakati wa kwanza kama sijakosea, au wa pili. Haya, zamani Wafalme, niangalilie, iko katika Wafalme.
Ni wafalme.
Mikaya akasimama 18:18 Wafalme, niangalilie, umeipata?
Wa pili inasema, Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana.
Asanti. Sikizeni neno la Mungu.
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni
Na alikuwa Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lote la mbinguni. Ni wa Nyakati wa pili 20 18 18. Malizia.
wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Sikiza, majeshi ya Mungu yamesimama mkono wa kuume na kushoto. Sikiza habari.
Bwana akasema,
Mungu akasema,
ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli
nani atakayeenda kumdanganya huyu mfalme wa Israeli?
ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke?
Asante.
Basi huyu akasema hivi na huyu hivi.
Yaani huyu anasema hivi na mwingine hivi.
Akatoka pepo
Angalia, akatoka pepo jini huyu ako huko kwa Mungu jini kwa Biblia.
Huyu jini ako huko kwa Mungu. Sikiza namna anapatia Mungu rai, eh? Akatoka pepo akasemaje?
Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema,
Tena ule jini anasimama mbele ya Mungu huko mbinguni. Sikiza anasemaje?
mimi nitamdanganya.
Sasa ule pepo ambao ni jini anaambia Mungu, hii kazi ndogo. Yaani Mungu, hii kazi mimi nitaifanya, hii kibarua mimi nitakifanya. Malizia.
Bwana akamwambia,
Yaani Mungu anamuuliza huyu jini, eh?
we jinsi gani?
Yaani Mungu anashangaa huyu jini ataweza? Yaani utamdanganya kwa jinsi gani? Sikiza jini anasemaje?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo uongo,
Hey, nitaondoka na niwe pepo wa uongo.
vinywaji vya manabii wake wote.
Asante.
Akasema, utamdanganya
Hey. Yaani Mungu anauliza utamdanganya?
na kudiriki pia, ondoka ukafanya hivyo.
Eh? Ondoka. So kuna jini hapa anapewa kazi na nani?
Ngoja. Atadanganya nani? Atadanganya nani?
Mfalme Ahabu
Anaenda kudanganya mfalme Ahabu, alikuwa ni mfalme wa Israeli. Sasa anapewa kibarua hicho na Mungu wa Biblia,
Alafu Ahabu akafanya nini?
si akaenda? Sasa nataka tuende polepole. Huyu jini ndio nataka tuelewe, manake uliniuliza majini wazuri wabaya.
Pole pole ndio tunaenda.
Sasa huyu jini anayetumikia amri ya Mungu,
Okay.
mbaya mzuri.
Ukisoma Job, eh? Job alikuwa mtu righteous, eh? Na unajua Mungu yuko na shetani yuko, si ndio jini sasa. Na Mungu, shetani akaendea Mungu akamwambia, huyo mtu wako mwenye unajifanya ati anakupenda anakumcha sana, ni venye umemwekea mali, lakini ukimtesa atakukataa. Mungu akasema, akamwambia, akamruhusu, akamwambiaje, nenda yani uharibu hizo vitu zake zote, lakini umwachie uhai. Na alifanya hivyo.
Oh, so Mungu katika Biblia anafanya kazi na maji.
Ngoja. No, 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 no. Afanyi na majina hata.
kuharibia wanadamu maisha.
Mbona anaenda kuharibia binadamu maisha na ngoja, anayefanya hivyo alipewa ruhusa na nani?
Ngoja.
Si ndio nagoja.
Oh, si ndio nakwambia. Unajua mimi na huyu tunazabishana kwa sababu ya huyu. Nikakwambia huyu ananipenda na huyu anasema huyu ananipenda. Wewe unampenda, unaelewa?
Mapenzi itakuja baadaye, haina shida mapenzi.
Ngoja, acha.
Tunauliza hivi, hawa majini
Ngoja. Alafu niseme, alafu nikwambie, niambie, nipatie shetani ruhusa ende udhuru huyo. Aya. Yaani sasa nipatie huyu ruhusa ya kudhuru. Lakini ubaki tu unanihimidi, unanimcha.
kabisa, huyu anatumia amri ya
Si amri, ni venye tunabishana unasema ati huyu mtu ni venye umemwacha na mali nyingi.
dada, hapo unaturuka, kwa sababu aliyempatia huyo shetani ruhusa goja wale wanabishana amani, aliyempa ruhusa afanye hiyo kibarua nani?
No. Kwa alikuwa na
Ni Mungu.
Mungu
So Mungu alimpa permission ya kufanya nini?
ya kumtesa but asimuue.
Asanti. So huyu wakati anamtesa, anamtesa kwa amri ya nani?
Okay, Mungu alimwachilia. Kama unafikiria huyu kijana niamini, umtese uone kama hatakuwa mwaminifu.
Asante. Na katika Biblia hata majini wanakuwa ni walimu wa Kristo.
Atalibaki kwa faith.
1:20 Timotheo wa kwanza. Mbona una habari? Wanakuwa ni walimu. Ndio nikakwambia kuna wazuri kama hawa wanawafunza. Yaani majini wanawafunza wa Kristo wasije wakamtukana Mungu. Hawa wanakuwa majini wazuri dada. Mbona wewe hutaki hawa majini? Sikiza habari.
What?
Sikiza habari 1:20.
1:20 mwalimu wangu anasema,
Muonyeshe pole pole.
katika hao wame Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Asante.
Ngoja nikwambie. For example, wewe sasa unaweza kuwa na jini saizi.
Mimi sina jini.
Kwa unasema ati ni mtu anaweza kukufunza. Unaweza funza.
Sio mimi, ni Biblia ndio inasema. Mimi siaminiani na Biblia, lakini naona Biblia inasema Paulo alikuwa anapeleka watu kwa jini ili wale majini wawafunze watu wasimtukane Mungu.
Okay. No, no.
Ai, hebu rudia asikie. Hebu rudia pole pole asikie.
Sasa
Taratibu.
Ngoja tusikie. Unajua dada, unakataa wakati damu iko kwa midomo.
nyinyi ndio mko na Biblia sasa ina challenge. Za zile mlikuwa mmekataa hii Biblia sasa.
Sasa ndio tunaitumia sasa, hii umeanza kuikataa.
Hata na kwenye nimeanza pia kukataa hii.
So hata hii Biblia umeikataa.
Nitaleta yangu sasa.
Utaleta yako ke?
Ongoja. Mimi nimekuuliza tu.
Si ndio umeniuliza?
Kuna majini kwako wewe?
Umeuliza.
Unasema kuna jini mzuri na mbaya. Uko na hiyo nzuri?
Asante sana. Swali nzuri sana. Kitu ya kwanza dada yangu, majini ni viumbe ambao hatuwaoni kwa macho.
Na uta
Tulia, ni viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu, wako katika ulimwengu wao, wanafanya shughuli zao. Na katika kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu kuna viumbe wazuri, kuna viumbe wabaya. Kwa mfano kama binadamu, kuna wanadamu wazuri, kuna wanadamu wabaya. Kuna wanadamu wanafuata sheria za Mungu, kuna wanadamu wamekataa. Hivyo hivyo katika majini kuna wale ambao wanafuata amri za Mungu na kuna wale wamekataa. Kwa sababu lengo na makusudi Mwenyezi Mungu awaumbe majini, aliwaumba kwa lengo la kumfanyia Mungu ibada. Hivyo hivyo ndio wanadamu waliumbwa kwa lengo la kumfanyia Mungu ibada, wengine wakakubali, wengine wakakataa. So jini ni viumbe wa Mungu na wako ulimwengu wao. Mimi naweka jini atakuwa kila nini na simuoni. Kwanza namshika namna gani? Kama uko na jini hebu niletee kesho.
ongoja.
Kama utapata jini niletee kesho. Manake mimi sina. Kama uko na jini wewe tuletee, angalau nimuone pia.
Kwa maana mnasema kuna jini mzuri, jini mbaya. Mimi najua yote ni demon.
Ulijua aje yote ni mbaya?
Kwa Biblia ni mbaya. Hata ongoja.
Wapi imesema yote ni mbaya?
Umeona? Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, si Canaan kulikuwa na watu?
Canaan kumekuwa na watu kila wakati.
Yeah. Before wa capture hiyo mji walikuwa na watu. Na so ukiona hawa wamama, vijana, wazee walikuwa innocent. Lakini mbona Mungu akaruhusu huu wa wote? Why?
I don't know, wewe ndio uniambie, kwa sababu katika Uislamu Mungu hajaua watu, anakataza kuua.
Sasa ndio that's why nakwambia sasa
Sasa katika Biblia ndio inakubali kuua, katika Qur'ani inakataza 17:32. Mungu haui, hakubali watu wauawe hivi hivi. Sasa katika Biblia wewe ndio ungeenda uulize mchungaji, mbona hapa Biblia inasema watu wauawe bure?
Okay, ndio nataka kukuambia.
Ndio nikakwambia Biblia inachanganya, na wewe sasa umeanza kuniambia unairuka 17:32. Mungu amekataza tusiue sisi Waislamu.
Wako jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Mungu amesema tusiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua. Katika Uislamu tumekatazwa. Sasa katika Biblia wewe unaniuliza mbona Mungu aliruhusu watu waende uao wale watu na hawakuwa na hatia?
Ongoja, ongoja, relax.
Sasa ni Biblia imechanganya.
Pale kulikuwa na fallen angels au ni majini. So walifanya unajisi na wale wamama wa pale wakazaa hao watoto. Hakuna venye jini inaweza abudu Mungu. That's why Mungu akasema uwa kila kitu, usibakishe hata moja.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Katika Biblia Mungu aliumba majini wa kazi gani?
Was a demon. Hakuumba, mimi sijaiona. Au ni angels wenye walikataa kutii amri za Mungu ndio wakarushwa chini. Au ni mashetani sasa.
Oh, asante. Pole sana. Shetani anaweza kuwa pia binadamu, shetani ni sifa, lakini majini wako aina mbili. Mungu amewaumba kwa lengo la kumfanyia ibada, na majini sio malaika. Majini sio malaika, kwa sababu majini kwanza wameumbwa na nini? 55:14 Qur'an. Majini sio malaika. Ni elimu ambayo kidogo nimeona kwa kanisa hampewi hiyo elimu.
Ya, ndio nataka ya.
Majini na malaika ni vitu mbili tofauti sana, kwa sababu majini wameumbwa kutokana na nini? Hebu sikiza 55:14 Qur'an. Tumpe hiyo elimu kidogo dada yetu.
Wako jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Nataka nisikie. Ehe.
Na akawaumba majini kwa ulimi wa moto.
Na Mungu aliumba majini kwa ulimi wa moto. So majini si malaika, hapana.
Ni viumbe.
Ni viumbe wa Mungu, lakini waliumbwa kwa kutokana na ndimi za moto.
Ah, okay. Aliumba mwanzo ama after
Mungu aliumba majini mwanzo ama mbele ya wanadamu? 51:56 Qur'an. Mbona Mungu amejibu? Majini waliumbwa kabla ya binadamu. Yaani majini walikuwa mbele yetu. Walikuwa mbele yetu majini. Walikuwa wakifanya biashara zao, wanafanya shughuli zao. Majini wanatuona lakini sisi hatuwaoni. Mungu ameweka pasia. Vyenye malaika wanatuona lakini sisi hatuwaoni malaika. Wewe sasa ukiona malaika hapa unazimia, unafariki. Manake umbile lake. Majini pia ukiona jini hivi kwa umbile la jini wewe unafariki kwa ajili ya ile umbile jini aliumbwa nalo, lakini viumbe wana survive, wao wanatuona lakini sisi hatuwaoni. Hivi vipi wewe? Na ndio nikakwambia kesho ukipata huyo jini uniletee hapa.
na
Manake nyinyi mnatoanga majini kila siku, pepo toka, sijui mnawapeleka wapi, mtuletee hapa.
okay.
Angalau muitishe hata mchungaji umwambie kuwekee pahali utuletee.
Sikiza. Uwekee kwa kasuku utuletee huyo jini.
Kuna
51:56 Qur'an.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, si kuumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
So majini waliumbwa kabla ya binadamu, ndio Mungu akatangulia, si kuwaumba majini na watu. Watu wamekuja baada ya majini, kwa sababu binadamu ndio kiumbe wa mwisho kuumbwa na Mwenyezi Mungu.
Unaona? So majini walitutangulia na waliumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. So wewe ukienda wakati mchungaji anasema pepo toka in the name of Jesus, mwambie mchungaji, hii pepo hebu niwekee kwa kasuku, alafu ufunike vizuri, nataka nimpelekee Muislamu akaione, wewe utaniletea hapa Sunday.
Ah, mimi ndio angoja, mimi ndio nataka at least Muislamu anionyeshe jini, aseme huyu ndio jini mzuri, hata mimi nimchukue kwangu.
So karibu sana kesho, usije ukanyeshewa na mvua. Maanake mimi sijamuona na nyinyi mnawaona kanisani. Sisi hatuwaone. Unamchukua wa kazi gani? Awe jini ni mzuri, awe ni mbaya, haufai kumchukua kwa sababu wewe uko ulimwengu wako na jini ulimwengu wao. Njoo Sunday, njoo kesho inshallah uniletee huyo jini. Asante sana. Haya, karibu. Unaona niita Salim.
Charles
Chao, asante. Muislamu Kristo.
Kristo.
Hebu weka swali tulisikie. Time mdogo.
Nimekaa hapo kwa muda kidogo, nimesikia mkiongea kuhusu jini.
Wachana na jini. Wewe una swali umekuja nayo ama hauna?
Mimi nauliza, hii ni swali.
Hebu uliza.
Sasa katika amri zilitolewa. Hakuna amri zilitolewa kwa majini? Hiyo ndio swali langu mimi.
Amri zilitolewa kwa majini.
Ama kwa nani?
Tukipata jini tutamuuliza. Uko naye mmoja tumuulize kama walipewa amri.
Wewe unasema jini liliona Qurani likaiabudu, likaanza likaamini. Jini liliona Qurani likaiamini.
Sasa ulitoa wapi jini iliona Qur'ani kaamini?
Ni ya gani hiyo?
Ulitoa wapi?
Sura chini
Ni ya ngapi?
Aya ngapi?
71.
Inasema hivi
71 ni Suratu Nuh.
Sura chini.
Suratul Jini sio 71. 71 ni Nuh. Msomee alafu tuende kwa swali lingine, maanake naona swali ndio hana.
71 nunu.
Safiri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumeisikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
Hey. Hey. Aha. Aha.
Kwa hivyo tumeamini na hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Simama.
Wameamini
Yeah. Ulikuwa unataka wafanyeje?
na hawataishirikisha na Mola wao.
Ulikuwa unataka wafanyeje?
Hoja yangu ni hii. Kuna jini sababu hawatamshirikisha, kwa hivyo wanaabudu Mungu.
Ya, majini wanamwabudu Mwenyezi Mungu wale wazuri.
Wanafuata amri za Mungu.
Ya, kabisa.
Kwa hizo amri zenye zilitolewa, kuna amri ilikuja kwa ajili ya majini.
Amri inapokuja inakuja kwa ajili ya viumbe ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Wale wataamini wameamini, wale wamekataa wamekataa.
Kwa hivyo hata ng'ombe ni kiumbe, kwa hivyo inafuata amri.
Si ana amri zake.
Kwa sababu ana amri ambao Mungu ameteremsha, na ndio kabisa.
Siko wapi? Siko wapi?
Wakati tunamchinja tunaambiwa tufuate hii amri kwa ajili ya wanyama, na ukimdhulumu ule mnyama unaenda motoni. Unaona, so kuna amri pia zimewekwa mpaka mipaka ya wanyama. Mnyama huwezi kumfungia mpaka akufe. Ukimfungia mpaka akufe, Mungu pia atakuadhibu kwa sababu umeadhibu kiumbe chake.
Hizo ni amri.
So ni amri baba. Wewe ni vyenye uko katika giza haujajua
Hii amri inatulenga sisi. Hailengi hizo amri unasema tusifungie wanyama, si ndio?
amri gani?
Inatulenga sisi. Sasa yenye inalenga wanyama hao ni gani, ama inalenga jini ni gani?
Amri kulenga wanyama namna gani? Amri ya kulenga wanyama, wanyama wana produce kama ni maziwa ni nini?
Yaani kwa mfano sisi wanasema tusiue, si ndio? Kuna amri inasema ng'ombe isiue ama jini isiue.
Jini siuwe. Tukipata jini tutamuuliza. Wewe uko na jini wewe tumuulize.
Si utuletee mmoja kanisani.
Ni swali hana. Swali ndio mimi wananiita Sali.
Joel.
Joel, asante sana. Joel, leo nataka tuende polepole ili nikufahamu. Manake unakujanga unauliza maswali, sijakupata unakuwa na kama jazba kidogo. Hebu tulia vizuri, uvute pumzi vizuri ndio nikuelewe tatizo lako haswa ni gani ambao uko nalo na swali lako ni gani. Hebu injika swali.
Swali la kwanza nisema Kristo ni Muislamu. Swali, wapi Yesu akasilimu?
Asante sana. Hiyo ni swali nzuri sana anauliza.
Kristo umesema.
Yes.
Kristo.
Anauliza Yesu tena. Amegeuza akauliza wapi Yesu alisilimu? 12:29 kitabu cha Mathayo. Sikiza vitu. Pole pole tu. Pole pole.
Sikiliza vitu hizo. 12:29. 11:29 mwalimu.
11:29 kwanza tuanze hapo.
Inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Hey. Yesu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Mnyenyekevu.
Nini maana ya kunyenyekea, mnyenyekevu?
Ni kuwa mtulivu na kunyenyekea.
Qur'ani 3:64 tumuonyeshe maana ya kunyenyekea, maana yake nini?
Yesu alikuwa Muislamu.
Pole pole tunampeleka pole pole, ndio tunaitanga kule Uganda mpola mpola.
Kabla kusoma Qur'ani swali.
Tulia, si umeuliza. Relax, ndio nilikwambia lazima urelax leo, ndio nikujibu maswali yako kwa wepesi.
Ili usiwe na jazba. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, yaani Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Hey, hey. Ehe. Asante. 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 Ehe.
Wakikigeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Eh. Eh. Ehe.
Maana yake tumenyenyekea, tumenyenyekea, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Eh. Tulia. Na Yesu, tulia. Na Yesu ametuambia yeye ni mnyenyekee.
Nyenyekevu.
Na Waislamu tunaambiwa na sisi tutangaze sisi ni wanyenyekee.
Rudia hiyo andiko ya Qur'ani. Pole pole tu.
Rudia 3:64 pole pole tu, usiwe na wasiwasi.
Tuende pole pole.
Enyi sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Enyi sema. Ngoja hapo sasa.
Asante.
Enyi sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Swali, ni kitabu gani hicho ambao wanaambiwa waseme waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Qur'ani 2:121, alafu tarudi hapo. Anauliza kitabu gani hao waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kina nani hao? Mbona Qur'ani sajibu kitambo? Qur'ani 2:121.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, wale katika ahli kitab, yani tuliwapa kitabu Taurati, Injili na Zaburi.
Asante. Eh. Eh. Aha. Aha.
Oh, swali. Waliopewa kitabu kumbe walipewa Torati, Injili na Zaburi, na ambazo zote zimetajwa zimo humo katika Biblia.
Mambo ya Biblia ni mengine.
Umeelewa kwanza mada kunyenyekea.
Wewe angalia, na ndio nikasema sikuelewangi.
Pia nyinyi leo mwalimu umeingia kwa kona
Umekuja ukaniuliza swali. Kidogo tu tuone vizuri. Manake umeniuliza swali, wapi Yesu alisilimu? Nikakwambia 11:29 Yesu anasema mimi ni mnyenyekevu.
katika Biblia akanyenyekea.
Nikagoja nikakuuliza unajua nini maana ya kunyenyekea? Nikakutolea 3:64. Waislamu tunaambiwa tutangaze sisi ni Waislamu, maana yake tumenyenyekea. So ukisikia mtu anasema nimenyenyekea, maana yake ni Muislamu.
So kunyenyekea ndio kusilimu.
So Yesu ndio mkusilimu huko, kwa sababu unanyenyekea kwa amri za Mungu. Usasilimu. Hata leo saa hii wewe tukikwambia usilimu, maana yake ni shahada, unanyenyekea kwa amri za Mwenyezi Mungu, usasilimu.
Mbona isiseme na Yesu akasilimu?
Sasa hiyo ukitaka utauliza walioandika, kwa sababu wangekuandikia hivyo wewe nadhani ungekuwa mrokole.
Kunyenyekea si kusilimu.
Ni nini kunyenyekea?
Kunyenyekea ni kukaa chini ya sheria za Mwenyezi Mungu.
Kwani Uislamu ni nini?
Oh, kumbe
Uislamu ni kukaa katika chini ya sheria ya Mungu.
Pia Qur'ani ikasema,
Wewe ni vyenye hujajua. Unajua sasa wewe tulia. Unajua ni kama unauliza njia hujui na hujui kama hujui. Kwa sababu tulia, wewe umeniuliza swali na nikakujibu vizuri.
nyinyi ndio muelewe.
Na katika Biblia Yesu akatuambia tusilimu sasa, kwa sababu yeye ni mwalimu.
Ngoja. Rudia hiyo andiko ya Qur'ani pole pole, yenye ambao walipewa kitabu ikasema Wayahudi.
3:64 baba, tumalize. Na nimekuambia ni nani?
Mbona isiseme Waislamu akapewa kitabu?
sikiliza andiko vizuri basi.
Na ni kweli watu wako
Yako husikilizi aya.
Soma haya,
mbali.
Wewe unaenda mbio sana kusikiliza vitu vingine.
sikia.
Sikiliza kwa makini.
Kwanza huyu kaka mimi nisamuelewa level yake. Unaposikia waliopewa kitabu, waliopewa kitabu wanakuwa ni watu kadhaa. Kwa mfano Mayahudi na Manaswara, dini yao ndio inakuwa Uislamu. Kwa sababu Uislamu ni dini, Uislamu si watu.
Mayahudi ni watu.
Soma hiyo haya tena.
Sasa sijakuelewa.
Mweke kwa kona.
Ni watu si.
Manaswara ni watu sio dini, Mayahudi ni watu sio dini. Dini ni Uislamu, Uislamu ndio dini.
Mbona ikiwangonga mnaumika sana? Mbona usirudie andiko?
Hebu rudia. Huyu naona kidogo ni kama kuna kitu anatumianga iko na shida. Hebu rudia pole pole.
Asema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara.
Ngoja. Pole pole tu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ni atakosomea katika nini ya Biblia, ndio tu pekee kitabu cha Mwenyezi Mungu. Biblia imesema waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu kwanza alikuwa kina nani?
Kaka, tulia kwanza, hujaenda.
Tusome hiyo andiko.
Hii sio Biblia.
Nimesema Biblia.
Soma Qur'ani, endelea tu, uko sawa.
Ngoja kabla hujaendelea, unajua unaongea maneno mengine hata hatukuelewi, hata Wakristo hao wanakushangaa. Tulia kidogo, kwa sababu unajua kabla mtu hajaongea huwezi jua standard yake.
Hawanishangae.
Wewe, hii ni Qur'ani ndio imesema watu waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara.
Yes, Qur'ani.
Wewe nikasikia umetaja mambo ya Biblia. Hakuna mahali inasema kuna watu waliopewa kitabu kinaitwa Biblia.
Sababu nimetaja mambo ya Biblia.
Biblia ni kitabu kilichotengenezwa katika 1611.
Soma hiyo andiko ni uendelee.
Unaona? Na ndani ya Biblia hakuna mambo ya Biblia. So sijakuelewa swali yako stick ni gani.
Ngoja.
Nitachukua swali lingine kwa sababu tuna waste time. Manake nakueleza hivi hujamaliza.
Malizia
Maliza hiyo aya.
sawa, malizia hiyo kwanza usiende.
Kwa sababu mimi najua ulihepa swali. Uliuliza swali ndogo, Yesu alisilimu wapi? Nikakupatia Yesu ni mnyenyekevu.
Hujatoa andiko akasema akasilimu. Hiyo hujatoa andiko hiyo.
Nimekutolea Yesu amezaliwa akiwa Muislamu na ngoja kidogo.
Sasa ukatoa Qur'ani.
Sasa hatuwezi ongea wote wawili.
Ukatoa Qur'ani ukaweka sawa, ongea.
Nataka nikuelewe. Ninapozaa mtoto haendi kusilimu kusema ashahadu, anakuwa ni Muislamu automatic. Watoto wote ni Waislamu. So Yesu hajai kwenda katika Ukristo ndio arudi akuwe Muislamu. So Yesu amezaliwa Muislamu, ameondoka akiwa Muislamu, ndiye akasema yeye ni mnyenyekevu, maana yake yeye ni Muislamu. Sasa kuelewa kuzito.
Endelea kusoma hiyo.
3:64 maliza. Na hii kazi ya kufanya dawa ni nzito, maanake unadili na watu tofauti tofauti.
No.
Inataka subra tena ya hali ya juu. Hebu safiri.
Nini nishawazoea hao. Asema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara,
Hey, asante. Hawa ni watu ndio wamepewa kitabu. Wakipewa watu kitabu ndio wanakuwa dini yao Waislamu, kwa sababu Uislamu ni dini, sio watu.
Sikia.
Sikiza habari.
Ningesema Waislamu.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante.
Wakikigeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, yaani tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Hey. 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 Tatizo liko wapi?
Ngoja. Nimesema waliopewa kitabu. Alafu ikasema ambao ndio walipatiwa kitabu wenye wanaongeleshwa ndo akiambiwa ambao waliopatiwa kitabu wakiangeuka muambie sisi tuko chini ya sheria. Kumbe wenye walipatiwa kitabu sio Waislamu. Waislamu ndio wanaambiwa wale waliopatiwa kitabu wakiangeuka muambie nyinyi mko chini ya sheria. Kumbe kitabu ilipatiwa wengine, sio Waislamu. Waislamu wenyewe wao wanaambiwa wakiwangeuka muambie.
Asante. Hao waliopewa kitabu kina nani?
Wayahudi na
Dini yao gani?
si ni Wakristo.
Tupe andiko ni Wakristo. Baada ya kushinda tukizunguka, tupe andiko ni Wakristo. Mbona tunakula maneno?
Ngoja tuendelee kusoma hiyo andiko.
Kabla tuendelee, tupe andiko ni
Mjamalizia.
Andiko tushamaliza, limeisha hilo.
Wakristo. Tusamaliza andiko.
Malizia mali,
Malizia.
Tunaingia 65.
Ingia 63.
endelea mali imesema Injili, Zaburi.
Nataka utuonyeshe ni Wakristo. Ngoja wewe usianze kutukoroga. Umetuambia hao waliopewa kitabu ni Wakristo. Sasa tunagoja utupe hiyo andiko.
Haya, soma andiko.
Hao waliopewa kitabu ni Wakristo.
Soma andiko.
Andiko gani?
Inayosema waliopewa kitabu ni Wakristo.
Ufunuo 1:1.
Ufunuo 1:1 inayosema waliopewa kitabu ni Wakristo. Ukipata hapo simama. Mbona kaka yetu mzuri huyu?
Alafu sepe swali.
Swali sijahepa.
Waliopewa kitabu ni wa Kristo.
Lete hiyo ndio nataka nione ni Wakristo waliopewa kitabu.
Ufunuo 1:1 soma.
Inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwa kwa upesi.
Kumbe ufunuo ni wa Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kufanya nini?
Umerudi.
Unajua unachoongea.
Kitabu cha Ufunuo kiliandikwa na nani?
Kitabu cha Ufunuo nadhani na ndio naona kuwa Mkristo kidogo ni kama unabeba gunia ya misumari na kichwa umenyoa. Kwa nini? Kitabu ya Ufunuo ni Yohana akiwa katika visiwa vya Patmo. Ni mtu mmoja anaitwa Yohana sijui anamuita Yohana wa Bartimayo, sijui anamuita Yohana wa nini, ndiye amefunuliwa akiwa visiwa vya Patmo. Sisi tunaongea kuhusu Taurati aliyopewa Nabii Musa, sio Yohana. Tunahusu kuongea Injili aliyopewa Nabii Isa ibn Maryam, sio Yohana. Tunaongea kuhusu Zaburi aliyopewa Nabii Daudi, sio Yohana. Ukaniambia hao waliopewa vitabu ni Wakristo, lete andiko waliopewa vitabu ni Wakristo.
Wacha kuenda oh sijui Yohana sijui nini. Mimi sina Yohana.
Shika hii point uelewe. Walioandika Biblia wote
Sihitaji Biblia. Biblia ni kitabu ambacho hakijulikani historia yake. Nahitaji Taurati aliyepewa Nabii Musa, aliyepewa Biblia hajulikani mpaka leo. Sina haja wa Biblia, na haja uniambie waliopewa Taurati, Zaburi na Injili dini yao wa Kristo, short and clear.
ni katika Biblia.
Haya, andiko gani?
Kwa Biblia ni akina nani?
Andiko gani? Andiko gani inayosema waliopewa?
Biblia ni wa Kristo.
Andiko.
Ninyi Waislamu hamsomangi Biblia, si ni kweli? Biblia ni ya Wakristo.
Ngoja kidogo kaka, kwa sababu tuna waste time. Wapi katika Biblia, wacha hata Taurati, Zaburi na Injili, wapi katika Biblia inasema Biblia ni kitabu ya Wakristo? Imeandikwa wapi?
Nipe muda nikuletee siku ya kesho.
Oh, so utaleta siku ya kesho.
Kesho. Nitakuletea mafungo nini zaidi ya 50.
Asante, utaleta kisu ya kesho.
Haya, swali la pili.
Tulia kabla ya swali ya pili. 12 Yohana 25. Mimi sasa muelewa huyu namna nitamtibu. Nisajua dawa yake. Yaani nyewe Wakristo msijali, huyu sasa dawa yake. Yaani mtu akija hapa kabla sijajua ugonjwa wake, nikijua tu najua. Sasa sikiza 12:25 kitabu cha Yohana.
12:25 anasema yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza.
Hey. Yesu anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha, ataisalimisha, ataisalimisha hata uzima wa milele.
Asante. Hey. So Yesu anasema ukiipenda nafsi yako utaiangamiza, lakini ukichukia nafsi yako utaifanyaje?
Narudia andiko.
Rudia.
Inasema kwenye kuandika, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha, ataisalimisha, ataisalimisha.
So yeye aichukie nafsi yake ataisalimi, na ndio tunaambia isalimishe nafsi yako.
Tasalimisha.
Sema bismi.
Swali. Kumbe wewe unajifanya Muislamu, kumbe unaamini Biblia.
Huyu kaka nataka mumuelewe vizuri eh?
Unaamini Biblia bado.
Goja ndio swali anauliza sasa.
Kuwa Mkristo
Nataka muelewe wa Kristo vizuri. Huyu kaka alichokuja kukifanya sio kuelewa. Aliniuliza wapi Yesu alisilimu.
nitatoa.
Gotulia, nilipomtolea na nikamuonyesha Yesu Muislamu na nikamwambia Yesu anaamurisha na sisi tusilimu. Nilivyomuuliza ananiuliza kama tunaiamini Biblia.
Wewe ndio umesema ya Biblia na niambia niamini Biblia.
Tulia.
Unaweza niambia niamini kitu ambacho wewe uamini?
Sijui kama msaa mwana mumeona asaanza kuelewa. Sasa akielewa ameanza kututangazia tu, kabla hujaenda swali ya mwisho.
Sasa swali la mwisho,
Mimi nataka kutibu mtu vizuri. Alipoelewa sasa anataka kutueleza hichi ni kitabu hufai kukiamini. Yaani kwa maneno yake. Kwa sababu ashaelewa, sasa anataka kutuonyesha hii ni kitabu hufai kukiamini. Kwa sababu yeye angekuwa ni sampo nzuri aiamini Biblia asili, lakini kwa sababu huiamini Biblia ndio unaona anaanza kucheka.
mimi niko kuamini Biblia. Mimi naamini Biblia.
Na Biblia imesema ukiamini usilimi.
Hata Biblia. Hakuna mahali imesema usilimishwe.
Ufuate Biblia.
12:25.
Kwa nini tuandikie Martha wakati huyo yupo?
Na hata hakuna fungu ambao katika Biblia itasema watu wasilimu.
Tulia, tulia, tulia.
Hamna.
Jazba za nini?
Hakuna jazba. Mimi niko sawa.
Jazba ya nini? Tulia.
Inasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha.
Utafanyaje?
Tasalimisha.
Aya, sema bismi.
Sema bibi
Kusalimisha si eti ni kusilimu.
Ni nini kusalimisha?
Kujipeana, kujisalimisha.
Kupeana kwa nani?
Kwani Kiswahili bado?
Kujisalimisha kwa nani? Kujisalimisha kwa nani?
Wewe nyinyi Kiswahili bado bana.
Ndio tunataka tujue.
Swali la mwisho.
Oh, sasa ukisikia mwanaume anakuambia swali
kwa nani?
Kwa Mungu.
la kwa na kusilimu, tunasilimu kwa nani?
Kwa Mungu. Kujisalimisha ni kujipeana kwa Mungu.
Na sisi Waislamu goja.
Kwa Mungu.
Yaani Wakristo ukienda nao inafika mahali mpaka unacheka. Kwani Waislamu tunajisalimisha kwa shetani, si tunasalimisha kwa Mungu?
Swali la mwisho. Sababu ya muda.
Ukisikia mwanaume asaanza kusema swali la mwisho kaelewa lile. Maanake tusimkandamize sana Wakristo. Maanake huyu ukimuona hapa mpinga Kristo, lakini kasimama na Joho kajiita Mkristo, lakini anasema tuokoe muda kwa sababu Biblia ni kitabu huwezi kukiamini, na ni kweli hakuna mtu anakiamini hichi.
Kwa muda, swali la kitabu Biblia ni ya kuaminiwa kabisa.
Wewe mwenyewe huiamini.
Na usipoamini Biblia hakuna kwenda mbinguni. Wewe mwenyewe utakuja kushuhudia siku za mwisho.
Wewe ukiwa mmoja wapo.
Goja kwanza tukague.
Ukikataa Biblia mbinguni hamna.
Asante. Asante. Acha tuone kama asante, hata kama ni we.
Kama ni mimi.
Hata kama ni mimi. Usipoenda Biblia hamna.
22:9 Ufunuo wa Yohana. Tulia, tulia, 22:9 Ufunuo wa Yohana. Wacha tumkague huyu. 22:9 Ufunuo wa Yohana.
Acha tukupiga x-ray mwanangu.
Unaambiwa time, ngoja.
Time iko mia. Wewe tulia tuone kama unaamini, wachana na time.
Inasema yeye kaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu.
Tunaambiwa yeyote anayeshika maneno ya kitabu hicho ambayo ni Biblia wamsujudie Mungu.
Kumbe mnaamini.
Wamsujudie Mungu.
Si mnaamini Biblia?
Goja kidogo.
Hiyo ni kuitikia Biblia.
Goja. Nataka tuelewane hapa.
Yaani mnaamini Biblia sehemu fulani, mnaikubali sehemu nyingine.
Asanti, asanti. Tunaambiwa mwenye anashika maneno ya Biblia amsujudie Mungu. Je, swali ndogo.
Hiyo na
Wewe kwa sababu ni mlokole, je, unapeleka uso wako chini?
Biblia inasema msujudie yeye.
Jibu swali.
Si sawa sawa? Mungu pekee.
Ndio nauliza, unamsujudia Mungu?
Mimi namwamini Mungu namsujudia Mungu, hakuna mwingine akusujudiwa kama kusujudu ni kupiga magoti.
Sijauliza kuamini, hebu sujudu, hebu sujudu tuone.
Sinaenda kanisani siku ya kanisa. Swali la mwisho.
Haya, haya, tulia. Karibu brother.
Swali
Karibu brother. Hiyo sasa itakuwa ni mchezo. Ndio nikakwambia huyu kijana ni mpinga mpaka Biblia. Biblia inasema sujudu, yeye anasema anaendaga kanisani, hawezi fuata Biblia. Maanake mpinga Biblia ule kijana mdogo. Lakini ndio hivyo, sio kupenda kwake. Mimi wananiita Salim.
Mimi wananiita Bethwel.
Bethwel. Bethwel Muislamu Kristo.
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Injika swali tulisikie.
Okay, swali langu kumsujudu. Juu Kristiani wengi huwa hawamsujudu Mungu, huwa hawapigi ma. Okay, kumsujudu ni kupeleka kichwa chini. Wengi wao huwa hawapeleki. Eh? So ni muhimu kupeleka hadi chini kabisa. Juu wengine unajua huwa hatujui vitu kama hizo.
Asante sana. Wakristo ni wapinga vitabu. Ndio unaona hawapeleki uso chini, na ukiuliza kama ule amekuambia kusujudu ni kwenda kanisani, sio kupeleka uso chini, lakini hawajajua kusujudu ni kupeleka uso chini, na ni lazima, sio kwa hiari, ni lazima, sio kwa kupenda kwako. 34:8 Kutoka. Sikiza Musa alifanyaje, na ni lazima. Hata Yesu mwenyewe kapeleka uso chini. Sasa huyu mgorokole tu ndio anatakataa kupeleka uso chini, na hiyo uso ukifa inaenda kwa mchanga inakuliwa, lazima. So Wakristo ni venye wao hawasomi vitabu na hawaelezewi. 34:8 Kutoka, hii ni lazima tena.
Inasema kwenye kuandika, Musa akafanya karaka,
Yaani walikuwa wanaita karaka, sisi tunaita rukuu. Unafanya Allahu Akbar, inaitwa rukuu, wale wanaita karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Hii ndio kichwa, akainamisha kichwa chake hata nchi. Hii ndio nchi tena iko vizuri, akainamisha kichwa chake hata, ukisikia hata nchi, akafanyaje?
akasujudu.
Akasujudu Nabii Musa alayhi salam. So ni lazima unapofanya ibada umsujudie Mungu, upeleke uso chini, na aliyekataa kitendo cha kusujudu ni shetani, na akapata wafuasi wake waliokataa kusujudia Mungu. Ibada yoyote lazima ukifanya upeleke uso chini kumsujudia Mwenyezi Mungu. 95:6 Zaburi, aya ya mwisho hiyo kaka. Andiko la mwisho, sio aya. Aya ziko katika Qur'an. Sasa Wakristo wengi ni innocent, wala hatuwaulizangi, lakini viongozi wao na wao wakijua wanafaa wafuate, sio wapinge. 95:6 Zaburi.
Inasema njooni tuabudu,
Sikiza, Zaburi anasema, Daudi anasema njooni tuabudu, tusujudu.
tusujudu, tupiga magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Kwanza unakuja kuabudu, unasujudu, unaanza na kusujudu. Ukisujudu hivi, alafu sasa ndio unapiga magoti. Hapa ndio unaleta atahiyatu. Wakati umepiga magoti namna hivi, ndio unamwabudu Mwenyezi Mungu kwanza katika sijida. Lakini nyinyi mkakataa, mkapeleka viti kanisani.
Kama hoteli.
Unajua huwa hatuambiwi vitu kama hizo. Unajua pastor wengi huwa hawaongei vitu kama hizo. So huwezi jua.
Ni kweli.
Unajua
Anasema pasta wengi hawawaelezi mambo kama haya. Sijui kama tuna sekundi imebaki ama tufunge. Kuna dakika moja. Pasta hawezi kukueleza. Unajua kwa nini? 56 Yeremia. Pasta si ni mchungaji, hawezi kukueleza.
Anajua akikueleza utajua haki.
Unajua kitu ingine, unajua saa Biblia tukwangi tumesoma kutoka mwisho mwanzo hadi mwisho. Unajua saa inafaa tuelezewe kindani ndani. Unajua sasa kuna zingine unapatanga huwa zinaruka.
Asante.
Unajua sasa hapo si virahisi uelewe.
Anarukanga hizi, anaenda tu ile toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako, toa noti, wacha shilingi 56 Yeremia. Wachungaji, sikiza kazi yao.
Inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Mchungaji kazi yake anakupoteza, hawezi kukusomea zile zinahitajika, lazima ataluka hizo ndio akuletee zile ambao anakufurahisha. So kesho kama utapata muda, njoo hapa katika uwanja ukiwa na swali yoyote, na iwe uko na nia ya kusoma, Mwenyezi Mungu atakuongoza, kwa sababu kazi yetu ni kufikisha. Sisi hatuna uwezo wa kukuongoza, kazi yetu tunafikisha. Mwenyezi Mungu anakupa hidaya, anakuongoza, unakuwa Muislamu. So karibu sana katika Uislamu, sawa eh? Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.